Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Praise God.
Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
We greet you all in the name of God.
Tunashukuru Mungu kukuwa hapa siku ya leo.
And we say thanks to God for being here today.
Tuko hapa basi kwa muda mfupi
And we're here for a short time
tena kwa kuwahudumia kwa neno la Mungu.
and to also preach you for the word of God.
Tunawakaribisha kwenye kanisa la Jesus Dwell International Ministry.
And we welcome you all here at Jesus Joy International Ministry.
Jisikie huru uweze kutuunga, uweze kujiunga pamoja nasi.
Feel free to join us today.
Anayekuwa mbele yako si mwingine
And the one that's in front of you is none,
ni Apostle Elisha Muta Francis,
is Apostle Elijah Muta Francis
na mtafsiri wangu naye pia atajitetea majina.
and translated Chanceline Muta Francis.
Tuko hapa kwa kuzungumza neno fupi
And we're here to talk a little word
ambalo litakusaidia kwa safari ya kwenda mbinguni,
that will also help you on the journey going to heaven.
na ninataka we mwenyewe unatufuata.
And I want you who that's going to follow us.
Kuna neema ya Mungu iko hapa kwa hii muda, na wala hautabakia vile ulivyo, lakini kuna kitu kitabadilika katika maisha yako.
There is a grace of God that's here right now. And you're not going to stay there how you came. But there is something that's going to change in your life tonight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tuko hapa katika neno ambalo tunaweza kuzungumzia.
And we're here today for the word that we're going to talk about.
Nataka kuambia mtu mmoja ya kwamba mema unayopanda,
I want to tell somebody all the great things that you do or you do, the great thing that you do is not going to stay the same.
mema unayopanda haitaoza kamwe wala haitasahaulika.
Or it's not going to be forgotten.
Nakuja na kuzungumza na mtu mmoja, mema unayoyapanda haiyataoza wala hayatasahauliwa, maana Mungu ni Mungu ambaye anaona juu, tena anaishi juu na anaona chini na anaona saidi zote.
I come to you and I tell the one person, the grace that you're putting in you is not going to stay the same. Or it's not going to be forgotten. Because God is God, that He sees up and He also lives up. And He also sees down and He sees all the corners of the earth.
Ndiyo maana nakuja na kuambia mtu mmoja, umetenda mema
And that's why I come to you and I tell you this. You've done all the great things and people are not being grateful with you.
na watu hawashukuru. Umetenda mema na saa zingine unajisikia uko discouraged.
And you've done all the great things. And sometimes you even feel yourself you're discouraged.
Umetenda mema, umehudumia watu lakini hawakuelewe.
You've done all these great things. You have preached to people, but they're not listening to you.
Umehubiria watu, watu hawakuelewe.
You have preached to people, but they're not understanding you.
Umejitoa kanisani, kanisa haikuelewe.
You have given yourself to God, the church is not understanding you.
Umetembelea watu, watu hawakujui na hawataki wakuelewe.
You're working for people, but people still don't understand you. And they don't even understand you.
Nakuja na kukwambia usivunjike moyo, ile mema uko napanda, hiyo mema itabakia wala haitaoza.
I come to you and I tell you this, do not give up. Because all the great things that you're doing right now, it's going to stay there and it's not going to get robbed.
Usipoivuna leo, mtoto wako ataivuna.
Because if you don't get it today, your daughter is going to receive it.
Mtoto wako asipoivuna, mtoto wa mtoto wako ataivuna.
Your daughter, if your son does not receive it, the kid of your kid is going to receive it.
Mtoto wa mtoto wako asipoivuna, kuna marafiki wanaweza wakaivuna.
If your grandkid doesn't get it, your friends are also going to get it.
Sijui kama tunaelewana.
I don't know if you guys are understanding me right now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise God.
Kitabu cha Samueli wa pili sura 9 na mstari wake wa kwanza.
If you read in the book of First Samuel,
Tunasoma kitabu cha Samueli
we read in the book of Samuel,
sura 9 au 9
verse 9,
mstari wake wa 5 na 8 yake.
or from 10 to,
Mstari 5 na 8 yake, 8 8.
or from 5 to 8.
Tunarudilia
We repeat again.
kwa wale ambao wako na bike mwandika, wale ambao wako na pen.
For those who have a pen should write.
Tunazungumza ndani ya kitabu cha Samueli wa pili
We're reading in the book of 2 Samuel,
sura yake ya 9 au 9 mstari wake ule wa 5 na 8 yake.
verse 9 or 9, verse 10 to 8.
Tunasoma katika jina la Yesu.
We read in the name of God.
Alafu mfalme akaita Ziba mtumishi wa Saulo, akamwambia yote aliyokuwa nayo Saulo na ya nyumba yake, nimekwisha kumupa mwana wa bwana wako. Samahani, tunarudilia tena. Tunarudilia Samueli wa pili Sura 9:5 yake inasema hivi: halafu mfalme Daudi akatuma akamtwaa toka nyumba ya Misri mwana wa Amieli toka Lo-Debari Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli alikuja kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akainama. Daudi akasema, Mefibosheti. Akajibu, tazama, mtumishi wako yuko hapa. 7. Daudi akamwambia, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, na nitakurudishia mashamba yote ya Saulo baba yako, na utakula mkate kwa meza yangu daima. 8 ndiyo mwisho. Akainama akasema, mtumishi wako ni nini hata unaangalia umbwa kufa kama mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Akainama akaangalia,
And he kneeled down and said,
akakonsida yeye mwenyewe ya kwamba mimi ni nani?
and he considered himself, who am I?
Mimi ni umbwa maiti,
Me, I'm like a dog, an example of a dead dog.
maiti ya dogo ambaye amekufa, na hakuna mtu anaweza kaona maiti ya umbwa, maana hata ndani ya barabara mtu hawezi akaiona.
I'm like a dead dog to you. And there's nobody who can look at the dead dog. Because even in the road, you cannot even look at it.
Akasema, mimi ni mtu gani?
And he said, what kind of person am I?
Mimi ambaye nimekuwa nimehesabiwa kama maiti, lakini sauti imetoka kwa mfalme ya kwamba mimi nisiogope na mimi nitakula kwa meza moja.
A person who has been forgotten like a dead. But then the voice came from the king. And he said for me to not be afraid, that I will also eat on the table with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hizi ni habari za mtu ambaye anaitwa Sauli
And these are information. And these are information about Saul
na kijana wake wanamuita Jonathan.
and his son that's called Jonathan.
Na Daudi mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mdogo kati ya wadogo wote, ambaye alikuwa ni mchunga kondoo.
And King David, who was the youngest prophet of God, that he was a sheep keeper.
Katika historia Biblia iko inatuambia hivi ya kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo na Mungu akamwagiza mtumishi wa Mungu Samueli,
In the history, the Bible is telling us, it said that David, he was a sheep keeper. And God had promised him, and he promised Samuel,
akamwambia katika nyumba ya Yese umo muna mpakaliwa wangu, umo muna mtakatifu wangu, umo muna mtu wa nguvu, na hakuna mtu anamjua na hakuna mtu atamwelewa.
and he said, in the house of Jesse, there is a servant of mine. There is a chosen one of mine. There is a person with power in there. And nobody knows him. And nobody understands him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua, ukiwa mtu mwenye umechaguliwa na Mungu, watu hawatakuelewa, maana vyenyewe utafanya vitakuwa utofauti na wao.
You know, if you're a person who was chosen by God, a lot of people won't understand you. Because of the things that you do, it's going to be different with what they do.
Kwa hivi mtumishi wa Mungu Daudi, mtumishi akachaguliwa katika nyumba ya Yese.
And that's why I tell you, the servant of God. And then the servant of God, David, and servant of God David was chosen from the house of Jesse.
Biblia iko inazungumza ya kwamba huyu Daudi alisahauliwa na mama yake, akasahauliwa na baba yake, lakini kwa sababu Mungu alimjua, baba alimtuma kwenye pori na Mungu akamtumana Samueli.
And the Bible says, and this David, he was forgotten by his mom. He was forgotten by his dad. But because God knew him, God sent him, his father sent him to the forest. And God sent Samuel.
Hizo habari unaweza kusoma ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza 16
And those information, you can read them in 1 Samuel 16, all the way from 19 going down.
na 18 yake pale. Na Biblia iko inazungumza ya kwamba katika Daudi kukutanana na Jonathan, Jonathan ni mtoto wa mfalme, na huyu Jonathan ni mtoto wa Sauli, na Sauli ni chifa,
And then the Bible is saying, in David meeting with Jonathan, and Jonathan was a son of king. And this Jonathan, he was a king of Saul. And Saul was a chief.
Sauli ni president au ni mfalme.
He was a king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa huyu mfalme, Biblia iko inazungumza ya kwamba Mungu akamupa kijana Daudi kibali na akakutanana na mtoto wa mfalme, na huyu mtoto wa mfalme wanamuita Jonathan, na huyu Jonathan akampenda sana mtumishi wa Mungu Daudi, roho yake ikaambatana, lakini hatuko pale.
And this king, the Bible says, and God gave him a youth, or gave him a man called David. And God gave David the opportunity to meet with the king. And these children of the king was called Jonathan. And this Jonathan loved him so much that Much David that their hearts was combined together. But we're not there for today.
Ninataka kukuonyesha ya kwamba kizazi cha Sauli kikaharibika, kikakufa,
I want to show you something. That the child of Saul got, they died all of them.
lakini Daudi akabaki kuwa mfalme.
But then David stayed to be the king.
Ndiyo maana Biblia iko inazungumza hapa kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 9 na mstari wake wa 5 na 8 yake, ambayo iko inazungumzia mtumishi ambaye wanaita Mefibosheti.
And that's what the Bible says. If you read in the second Samuel 9 all the way from to 8, 5 to 8, that is saying that his name is called Mephibosheth.
Na huyu Mefibosheti ni mtoto wa Jonathan.
And he was a son, or he was a son of Jonathan.
Kwa hivi Jonathan akakufa na ndugu zake wakakufa na baba yake wala hakukuwa tena.
And then Jonathan died. And his friends or children also died. And his father was not there by the time.
Biblia inasema katika utawala wa Daudi,
And then the Bible says, in all the kingdom of David, when David was a king, when David became a king, the Bible says,
Daudi alipomiliki, wakati Daudi alipomiliki, Biblia inazungumza hivi, alipokaa katika ufalme wake, akaangalia katika ufalme wake, ndani ya kukuwa mfalme ana kila kitu, ana pesa, ana diamond, ana gold, ana mashamba, ana ng'ombe, ana mbuzi, ni kusema ana kila kitu
when he died from his kingdom, when he looked through his kingdom, and this is who's going to be a king that has everything. He has money, he has diamonds, he has gold, he has all those type of forests, he has cows, he has every kind. That says that he had everything.
na iko na mamlaka ya kuamuru kila kitu.
And he also had the authority to command everything.
Biblia inazungumza hivi, alipoangalia kuume na kushoto, akatafuta watu wake wa kazi, akaangalia mkitabu chake cha kumbukumbu, akakumbuka ya kwamba mtumishi wa Mungu Jonathani alikuwa pamoja naye bega kwa bega.
The Bible says, when he looked left to right, and he looked for his people of work, and he looked through his book of reminder, and then he remembered the servant of God, Jonathan, he was with them from shoulder to shoulder.
Naambia mtu mmoja hivi, we mwenyewe ambaye uko unasumbuka, naambia Mungu wangu afanye favere, Mungu wangu akukumbuke leo.
I come to you and I tell one person, for you that suffering, I tell my God, do the favors. May God remember you today.
Mungu aangalie kwenye kitabu chake, aangalie mazuri ulishakatenda, aikulipe leo.
May God look through his book to see all the good things that you have done, so he can pay to you today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ataangalia na mkitabu cha mabaya ulishakafanya, na yale mabaya isamehe.
He's going to look through all the bad things that you've done, and he'll forgive all the bad things that you've done.
Maana Mungu haiko kama vile mwanadamu.
Because God is not like a human being.
Mungu akisamehe amesamehe.
When God forgives, he forgives.
Hakuna vya kukumbuka ya kwamba ndugu yako alinifanyaka hivi.
There's no such thing as remembering my friend did this to me.
Na ndiyo maana tena Mungu akikukumbuka amekukumbuka.
And that's why I remember, if God remembers you, he remembers.
Mefibosheti ambaye alikuwa maiti
Mephibosheth, who was a dead person, he was lame.
ni kiwete, hawezi akazungumza, hawezi akasema, hawezi akaona wa kumpa yambo.
He couldn't talk. He couldn't speak. He couldn't even find somebody to say hi to him.
Ni mtu hana jirani, ni mtu hana ndugu, ni mtu hana rafiki, ni mtu amesauliwa, wakamtupa ndani ya nchi ya mji,
He didn't have no neighbors. He didn't have no friends. He didn't have nobody. He was forgotten. And they threw him away. They threw him in the corner. And they threw him in the neighbor's country.
kabakia pale.
And he stayed right there.
Lakini Mungu asiyekuwa na ubaguzi, Mungu akazungumza na mfalme, Mungu akashurutisha mfalme, akaambia mfalme Daudi, kumbuka kwamba kuko Mefibosheti mtoto wa rafiki yako.
But God, who never had a choice, and God talked to the king. And God reminded the king. And he said, King David, remember that there is Mephibosheth, there's a servant, a child of your king or your friend.
Nataka Mungu akumbuke maisha yako leo.
I want God to remember you, to remember your life.
Nataka Mungu akumbuke watoto wako, kazi uliyofanyizia Mungu.
I want God to remember your kids for the work that you have done for God.
Mungu ashurutishe ndugu, Mungu ashurutishe marafiki, Mungu ashurutishe matajiri, washughulikie watoto wako, washughulikie huduma yako, washughulikie marafiki zako, washughulikie kazi zako.
I want God to just save somebody. God to remind your friends. God to remind all the rich so they can take care of your kids. So they can take care of your ministry. So they can take care of your friends. So they can take care of your work.
Resume yako ilishaka kuwa sawa vile haukusoma.
Your resume is like you never went to school.
Uko na resume mzuri sana, lakini hakuna wa kuitwa, lakini haujaitwa kukazi, kazi imeshindikana, wengine wamepita, wao wanabakia pale.
You have a good resume, but there's nobody who to call. You have not been called to work. The job is being done. Other people are passing, but for you standing.
Nina deklare neema ya Kristo leo ikiuangazie mwako.
I claim the glory of God for it to come there and light you up.
Kwa hivi Mungu akamwambia Daudi, akamkosesha amani katika moyo wake, akamwambia, kumbuka kuna watu walikutendea mema, ndiyo maana nakuja na kukwambia mema ambayo umetenda wanadamu wanaweza wakaisahau, wanadamu wanaweza
And God told David, and the man did not have peace at all. Remember, there are people who did great things for you. And that's why I come to you and I tell you, for the great things that you have done, the people may have forgotten you. The people may have not think about it.
wakazungumza mengi.
They may talk a lot.
Kuna watu ambao umetendea mema, Wameigeuza mabaya.
The people who have done A lot of great things. They've turned it into a bad thing.
Kuna watu umesafirisha, lakini wamekugeuza maadui.
People you have helped them move, but they've done you into their enemies.
Kuna watu umepea kazi, lakini wamegeuka wanageukia maadui watoto wako.
The people who you have given jobs, but they've turned into your enemies. But they've turned your kids into your enemies.
Usijali.
Don't worry.
Sikiliza, mtu akitenda mema kwa mtu mpumbavu, hiyo mema inakuwa kama vile inakufa bure.
Listen. If a person does something great to a stupid person, and those great things are be like they're already done.
Lakini ninataka nikutie moyo, unaweza kutendea mpumbavu mema, mtu mwenye hana hata dhamiri.
But I want to give you power or to encourage you. You may do something great for a foolish person. The person who doesn't even have any hope or kindness in them.
Maana mtu mwenye hana dhamiri safi, huyo ni mjinga, tena ni mumbafu.
Because somebody who doesn't have kindness in them, the person's a foolish. And then they're also mad.
Mtu mwenye hana dhamiri safi, unaweza kumtendea mema, anaona sawa vile hakuna kitu.
And the person who doesn't have a nice heart, you may do great things and they'll think like it's nothing.
Na hii mema utatendea huyu mpumbavu, usiwaze atakulipa.
And this great thing that you do, do not think that they'll pay you back.
Huyu mpumbavu ambaye hatalipa ya mema.
This person who won't give it back, but there's a God who never fails.
Kuna Mungu asiyekuwa mpumbavu. Kuna Mungu ambaye unayemtumikia.
There's God who's also watching and is working for you.
Kuna Mungu ambaye analipaka.
There's God who also pays back.
Huyo Mungu ndiyo atakulipa.
The God that you also will pay you back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndio maana usikose kutenda mema.
And that's why do not fail to do great things.
Tenda mema kwa wabaya, tenda mema kwa wazuri.
Just do great things for all the bad. Do great things for all the good.
Kuna wakati Mungu atashurutisha watu.
Because there's also a time where God will remind people.
Kama president anaweza kumbuka Mephibosheth.
If a president can remember the child of his friend,
Mephibosheth ambaye hana miguu.
a person who didn't have legs,
Wao wanawazia wewe mwenyewe ungali na miguu.
and you think you the person who still have legs, and God will remember the job that you have done.
Mungu atakumbuka kazi unazozifanya. Ndio maana usijali.
And that's why you should not give up.
Watu umewatendea mema wanakurudishia mabaya.
You have done a lot of great things for people, but they return bad back.
Na kila mara nasemaka hivi, mtoto wa Mungu ambao uko unanifuata, usilogwe mtu akutendee mema umrudishie mabaya.
And every time I always say this, the child of God that's watching me or following me right now, do not be poisoned for the person to do great things to you and for you to return bad things back to them.
Hautapata baraka na hautapata amani, maana ule mtu hatajilipisha, lakini ule Mungu aliyemtumikia, huyo Mungu atakushughulikia.
Because you never get any blessing. You never get any peace of God. Because the person is not going to ask for that. But the God that we work, the God that they're working for will also work on you.
Ndiyo maana nakuja kwako na kukuambia, watu wangapi wamekutendea mema lakini umewageuzia mabaya?
That's why I come to you and I tell you this. How many things I've done, how many people have done great things for you, but you have also turned them into evil.
Watu wangapi wamekutendea mema lakini umewatendea mabaya?
Yeah, how many people have done great things for you, but you have also turned them into evil?
Watu wangapi wamekuokoa?
How many people have tried to save you?
Watu wangapi wamekuombea na Mungu amesikia maombi yao, lakini umewageuza kuwa hawafai?
How many people have prayed for you? And God have listened to their prayers. But you've turned them into people who don't help you.
Watu wangapi ambao wamekutendea mema lakini umewageuzia mabaya?
How many people that have lived with you, have done great things for you, but you have turned them into their enemies?
Umefanya mabaya kuliko kuwabadilishia mema.
You have done a lot of bad things. Instead of changing them into giving them good things, they're not going to care for you.
Hawa watu hawatashughulika na wewe, lakini Mungu aliyetumikia, huyo Mungu atakukosesha amani na mbingu utaikosa, hautapata amani.
But God in heaven that they worship, that God himself will make you miss peace. Even the heaven will miss it. You never get help.
Maana mtu anapokutendea mema unaigeuza kuwa mabaya, unajigeuza kuwa laana.
Because the person who have done good things, and you turn them into evil, you have turned yourself into a curse.
Hiyo mema itageuka kuwa laana, na haiko huyo mtu ndo ameigeuza kuwa laana, lakini ni wewe mwenyewe.
And the blessing is going to turn into a curse. And it's not the person who have changed it, but it's you yourself that have turned it.
Ndiyo maana ninakutangazia wewe mwenyewe umetenda mema, tenda mema, usichoke.
That's why I come to you and I tell you this. For you, the person who have done the great thing, just keep doing them and never give up.
Ndio vile Biblia ilikuwa inasema, aseme tupa chakula chako kwenye bahari, utailokota wakati usiozani.
And that's the way how the Bible says. It says, throw your food in the river. You're going to pick it with time you won't think.
Biblia ilikuwa inasema ndani ya kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari wake wa 25, utasoma habari za Msamaria ama moja hivi alipokuwa ndani ya vile moja, na Biblia inazungumza kwamba akakutanana na wanyang'anyi wakamupiga karibu kumuua, na walipompiga wakamtupa pembeni.
If you read in the book of Luke, if you read Luke chapter 10 and verse 25, you're going to read the information about a lady, that the person that was in this one town, and this Bible said that he met with the thieves, and they beat him up, and they closely almost killed him. But when they beat him up, they threw him on the road.
Walipomtupa pembeni, watu wakakuja, akampitako, hakumsaidia.
When they threw him on the road, people were coming. They passed by him. They didn't even help him.
Mtu mwingine akakuja akampitako, hakumsaidia.
And then the next person came, they passed by him. They didn't help him.
Mtu wa tatu akakuja akamsaidia.
And then the third person also came. And he passed by him.
Sikiliza, hapa kuna habari.
And listen. Here there's the information.
Huyu mtu wa kwanza, huyu mtu wa pili ambaye alisahau, lakini Biblia inazungumza watatu akakuja.
The first person, and this the second person, that they just forgot and they passed by. But then the Bible says the third person came in.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kusahaulika.
There are things that may be forgotten.
Ndiyo, mtu ambaye anavaa mwili anaweza kusahau, lakini Roho wa Mungu hatasahau.
Yes, the Person who wore the body may forget, but the Holy Spirit won't forget.
Huyo ndiye Biblia iko inazungumza.
And this is the person that the Bible is talking about.
Kuna baba na kuna mwana.
There is a father and there is a son.
Kama baba atakusahau na mwana akikusahau, Roho wa Mungu hatakusahau.
The father may forget you, and the son may forget you, but the Holy Spirit will never forget you.
Ndio maana nasema tenda mema na upite yako.
And that's why I come and tell you, do the great thing and just walk on.
Acha wakukritikia wakritike, acha wakuseme waseme, acha wenye ulilalisha.
Let the people who are going to lie, lie about you. Let them talk about you. Let them say that the people that you helped sleep, there are people who gave them a place to sleep.
Ona, kuna watu ambao ulilalisha, unamulisha, unamtandikia vizuri, lakini anageuka, anageukia mtoto wako kuwa mke wake, anageukia mume wako, mke wako kuwa mume, mke wako kuwa mke wake.
You give them food and you give them a place to sleep. But they turn into your kid into your wife. And turn your wife into his wife.
Ulimkaribisha kwa kweli, ulimkaribisha unampenda, na hata mtoto msichana ulimkaribisha kama mtoto wako, lakini huyo huyo anageuka kuwa kuwa bibi ya mume wako kwa mema ambayo ulitenda.
You welcome them with a good heart. And you welcome them while loving them. Even a kid as a girl, you welcome her as your kid. But that the same person turned into a wife of your husband for the things that you've done.
Na ndio maana nakuja na kuambia
And that's why I come to you and I tell you this.
usijali.
Don't be afraid.
Kama baba atakusahau, mwana hatakusahau.
The father may forget you. The son cannot forget you.
Kama mwana atakusahau, Roho hatakusahau.
The kid may forget you. The Holy Spirit won't forget you.
Ndiyo maana anakuja na kukwambia huyu Msamaria mwema hakuweza kumsahau, alimsaidia, akachukua mizigo yake.
And that's why I come to you and I tell you, this servant, this good Samaritan, he couldn't forget the man. He helped him. And he took his luggage.
Mtu akitoka damu akasema mimi nitamchukua.
The person who's bleeding. And he said, me, I'm going to take him.
Akampeleka kwenye kliniki, akaambia watu wako pale, mumutunze kwa gharama yangu, mimi nitalipa.
And he took him to the clinic. And he told the people that were there, make sure you treat him very well. For me, I will pay for the price.
Kuna mtu anapaswa lipa gharama, kuna mtu atalipa gharama uliyoifanya.
There's somebody who has to pay for you. There's somebody who has to pay for you.
Mema ambayo uliyotenda, kuna mtu atailipa.
For the great thing that I've done, there's somebody who has to pay for you.
Kuna mtu atalipa yale uliyofanya.
For the things that you have done, there's somebody who's going to pay for you.
Kuna mtu atakupanguza machozi.
There's somebody who's going to take away your tears.
Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo ndiyo atalipa gharama, ndiyo atapigana vita.
And that's Jesus Christ himself. And that's Jesus Christ himself. And he's the one that's going to pay for you. He's the one that's going to fight the war for you.
Kuna mtu atapigana vita, wewe usipige vita, hapana.
There's somebody who's going to fight for you. There's nobody else who's going to fight for you.
Wewe unyamaze kimya.
For you just have to be quiet, because that's what God told Moses.
Ndio vile Mungu alimwambia Musa, ambia wana wa Israeli wanyamaze kimya, maana mimi nitapambana vita.
And he told the children of Israel, tell them to just be quiet. Because me, God, I'm going to fight for them.
Wale maadui waliowaona hawatawaona tena kamwe.
For all those enemies that they're seeing, they're not going to see them again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ndio maana usipige vita, usijiue, hapana.
And that's why you shouldn't fight. Do not kill yourself.
Wewe tenda mema, kuna mwenye atakulipa, kuna mwenye atakulipa.
For you just do your good. There's somebody who's going to pay for you. There's somebody who's going to pay you.
Naye anapolipa yeye analipaka cash.
And when he pays, he pays cash.
Mungu hatakulipa kwanza madeni, hapana.
He's not just going to pay half half.
Mungu hatakwambia atakulipa kwanza hafa, hapana.
He doesn't say that's going to pay half of it.
Mungu hatakwambia kwanza wewe unaona, hapana.
He's not going to tell you, oh, you see, you see this and you see it.
Kwa Mungu hakuna visababu, maana yeye ni Alfa na Omega.
Because your God, there is no reasons. Because he's the beginning and the end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndio maana tenda mema,
And that's why I say do great things.
usijali.
Do not give up.
Watu wanasema
People may talk. People may say, oh, you don't give.
haupanake, ongeza na kupana.
Just keep giving.
Watu wanasema wewe unajivunaka, ongezea kujivuna.
People may say, oh, you show off. Just keep showing off.
Wenye watakufa wakufe, wenye wataishi kuneema waishi, wenye watajua mapenzi ya Mungu waielewe.
For those who are going to die, they will die. For those who will live, they will live. For those who know the grace of God, they will understand it.
Mungu wangu awabariki kila mtu ambaye ametufuata, kila mtu ambaye amesikiliza mahubiri haya.
May God bless you all. For everyone that has followed us, for everyone that have heard the word of God, just keep doing all the great things.
Zidisha kutenda mema, zidisha kufanya kazi, zidisha maombi, zidisha kuingia kanisani.
Keep doing all the great things. Just keep praying. Just keep on going to church.
Watu wakuchukie ndani, wewe multiply.
People may hate you. Just multiply yourself.
Watu waseme wewe haufai, kuna mwenye anajua kwamba anafaa.
They may say that you're not valuable. There's somebody who knows that you're valuable.
Watu wanasema hauko mtumishi, watu hawakukuita.
Some people may say you're not a servant of God, but people did not call you.
Aliyekuita ni Kristo.
The one that called you was Jesus Christ.
Anaye uwezo wa kubariki ni Kristo.
That has the opportunity to bless you is God.
Anaye uwezo wa kuinua ni Kristo.
The person that has that to bless you is God.
Anaye uwezo wa kunyamazisha zoruba ni Kristo.
The one that's able to shut the is God.
Anaye uwezo wa kupandisha ni Kristo.
The person that will be able to lift you up is God.
Anaye uwezo wa kununua ni Kristo.
The person that will be able to buy is God.
Mungu wangu akubariki.
May God bless you all.
Aliyekuwa mbele yako si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis
The one that's in front of you is none. Apostle Elisha Muta Francis and translator Chanceler Muta Francis.
na mtafsiri wangu. Mungu akubariki. Bye.
May God.